Oya. Oya vipi?
Vipi nini? Mbona tunalibana kazi sisi?
Tunaharibiana kazi vipi?
Mbona tunalibana kazi? Mbona umechukua kichwa changu?
Wewe si una chimbo lako kule?
Mimi na chimbo nakuuliza mbona umechukua kichwa changu?
Wewe kichwa si unacho, kichwa si hicho hapo.
Sio kichwa hicho, mimi na vichwa viwili original, cha juu na cha chini. Sasa nasemaje? Kichwa hicho hapo bosi wangu umechukua gari yako, unaosha wewe wakati unajua mimi gari inaoshaga mimi. Sasa mbona
Sasa angekuwa kwako si angekuja kwako wewe vipi wewe?
Kwa umemtekenya tekenya nini kaja kwako maana si ndio?
Kaja hapa anapata huduma nzuri fresh.
Yuko wapi bosi? Mimi ni mchana kwa sababu gani sio kigeugeu. Kama anataka nimuoshe mimi au wao aoshe kwako.
Kwa shida yako bosi.
Eh, nataka bosi.
Sasa umtafute.
Kwani kitu gani?
Atakupigia bwana. B1 mimi sipo kwenye mfuko wa shati, nitakupigia, si tatizo hilo. Okay, okay.
Ndio bosi.
Mm.
Hii nini?
Kinywaji?
Huwa nakunywaga hiyo.
Okay.
Nakunywaga hiyo.
Okay.
Ah, bosi.
Mm. Mm.
Unajua mimi nasemaje bosi wewe? Wewe unaenda peponi.
Mm?
Inasemaje wewe bosi utaenda peponi?
Kwa nini?
Kwa sababu juzi nimekuona unawasaidia wale wasiojiweza, wale watu wasiojiweza, nikasema bosi ye peponi, ye pepo hii hapa hii. Yaani umebaki kidogo tu. Yaani kile hivi, peponi hii hapa.
Okay. Okay. Okay.
Sasa nikasemaje?
Mm.
Hivi ule usemi unasemaga kwamba ukimcheka mtu unakuwa kama yeye, mbona sijauelewa. Brother, mimi na mwezi wa sita nakucheka unajua. Nataka niwe kama yeye lakini nashindikana.
Okay.
Au hata hivi ninavyokuambia hapa nimemcheka tajiri nani Yusuf Manji nimemcheka, nimemcheka Mo, sijawa kama yeye.
Okay.
Nimemcheka Bakhresa. Sasa nikasema labda wewe ushuhudie nikucheke leo ili uone kama nimekucheka mimi leo ili mimi niwe kama wewe.
Ndio mambo yako hivyo. Eh?
Ah.
Unajua the way ulivyo claim ni tofauti. Yaani inategemea kumcheka mtu ni kama vile funzo. Sasa wewe hali yako ilivyo ya kuoshosha magari. Sawa? Wewe ukinicheka mimi maana yake unazidi kuwa maskini. Kwa sababu unatakiwa ujifunze kupitia mimi. Si unanielewa? Ila mimi nikikucheka wewe inakuwa ni tatizo kwangu. Kwa sababu mimi ni tajiri na kucheka wewe maskini. Maana yake namkufuru aliye juu. Maana yake nitakuja kuwa maskini zaidi yako.
Ah.
Si unanielewa?
Ah.
Si umeelewa?
Mimi elewa tofauti, unajua usema sema wangefunguka tuambie kwamba usemi huu ukimcheka tajiri au kama yeye, ila ukimcheka maskini unazidi kuwa maskini. Na kwenye
Ah, sasa hiyo ndio maana nakwambiaje? Pambana na hali yako, Magufuli si baba yako.
ile hiyo baba wa taifa na mzee wa minyoosho.
Eh.
Sawa, basi haina shida. Sasa nilikuwa nauliza bosi labda maana siku hizi nakuoshaga gari mimi.
Naam.
Sasa nikasema leo mbona nimekuonyesha kwamba uingie alafu ukanipita nusu nikanyage. Sasa nikasema labda nikuone bosi, nikuulize nikwambia labda kama kuna maneno umesikia yoyote, labda kuna tatizo nimekukosea niambie.
Mm. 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 Ah, no.
Mama umenipita hapo zinashangaa hapo gari sijakuoshea alafu umeenda kwa mshikaji nini alafu unajua mshikaji hatuongei unajua.
Mimi kweli niko naosha pale nikupe riziki. Lakini mwisho wa siku gari yangu nikitoka inakuwa inanuka. Sasa najiuliza gari imetoka kuoshwa, imetoka kufanywa nini? Sijielewi, yani naona gari sielewi.
Bosi nanuka inanukia au jani?
No, haijawahi kunukia gari yangu ikiosha wewe. Yaani mimi najiuliza, kwanza unaosha na maji gani?
Ama maji yetu haya ya kuungaunga yake
Sasa haya maji yako ya kumix hayo na sabuni zako za kuunga. Unajua gari inatakiwa ioshwe, gari nzuri kama ya kwangu ya gharama. Lazima ioshwe na sabuni nzuri, sabuni yenye sifa.
Wakati naosha mkuu, wewe umesikia harufu gani? Wewe sema.
Yaani harufu kama 16,000 lakini zote mbaya.
Niambie, wewe umesikia harufu gani?
Kama 16 lakini zote mbaya. Ila sikiliza. Mimi sasa hivi tangu nimeanza kuosha hapa Chaku, nikipita posta napigwa simu upanga. Tunasikia gari yako, harufu ya gari yako hapa inapita.
Sasa ndio ngeniambia.
Kwa hiyo mimi nakushauri, ukitaka upate vitu vizuri, sio ya kwangu, tuna matajiri wengine watakuja kwako, mfuate ile kijana. Haya.
Mimi yule siwezi kuzungumza naye. Mimi yule kisilani unajua. Na mimi mwenyewe kisilani vile vile.
Sasa unataka kujifunza, unataka kujifunza. Wewe ushangae magari mangapi yanapaki hapa pale kwako yapaki. Mimi gari yangu lazima niilete hapa. Lazima nilete Chaku.
Kwa maana nikiongea na yule pale ndio maana ndio atanipa mwongozo. Kwa maana
Sikiliza, sikiliza nikwambie. Sawa? Mimi na utajiri wangu, gari yangu naleta Chaku Kaush.
anajua kuna chako hapo na pale.
Sawa? Na sio tu kwa sababu ya jina la Chaku, huduma yake. Wewe huduma yako tofauti. Nenda kamsikilize yule, kaongee naye atakupa maujanja.
Mimi naongea naye kishingo upande, haina shida. Oya. Nakuaje?
Fresh inakuwaje?
Bana mimi nilikuwa nakuuliza kitu kimoja mwanangu. Mimi nataka kujua kwamba yani kwa nini bosi ameshoboka kuja kuosha gari hapa, nataka nijue yani.
Sema. Unajua mwanangu wewe unazingua.
Nini?
Unajua unazingua?
Wewe unazingua.
Unazingua nini sasa? Sasa mimi nazingua nini sasa? Mimi naomba ushauri.
Ujue wewe maneno yako loko, wewe mwenyewe ulivyo loko, ndio maana huduma zako loko.
Sema nikaja mwanangu, mimi na tunazuliana vipi mwanangu? Mimi na tunazuliana mwanangu. Eh?
Ungekuja kistaarabu wewe utakuja kufa njaa mjini hapa. Rudi shamba. Mwanangu unajua unafeli wapi?
Saidie ndio. Eh.
Unafeli hapa. Umeiona hii?
Hiyo nini?
Kusiga kawo shampoo. Yaani hii sasa hii umeona hii?
Eh.
Hii ndo yani yule bosi mimi nampagawisha na kidude hichi hapa hiki.
Ah, kwa hii ndo ile kusiga shampoo kaoshi, sio hii.
Inaitwa Kusiga shampoo kaosh.
Kusiga kaoshi shampoo.
Yani hii.
Ah, kwenda kujua kwanza. Kwanza inapatikana wapi?
Na hizi zinapatikana mji mzima na namba zao za simu ziko hapa.
Sasa mwanangu usingeniambia mwanangu ninunue na mimi pale kwenye ofisi yangu, rafiki yangu. Sasa sikiliza, unajua mimi nimekuja kwa vitu hivi viwili. Kwanza hili, afu la pili bosi anakuita.
Bosi anita mimi tena.
Yeye anakuita pale ndo amenituma mimi.
Mimi yani bana niache nioshe gari.
Ah, wewe anakuita pale ni uende tu. Sasa mimi nachukua hii. Mpira umoki. Nachukua hii kusiga hii.
Jamaa ameniambia tu unaniita.
Oa bosi. Bosi ni hivi.
Eh.
Hii kusiga chapata shampoo, sasa chukua gari yako amesha pale kuoshe.
Mimi sitaki gari yangu uoshe wewe bwana, acha gari yangu sitaki uoshe wewe bwana.
Oya, lete kusiga yangu, acha ufala wewe.